Tusipopata maarifa kama haya, kuna watu tungecheleweshwa, tusingetengana na Lutu. Haleluya kabisa. Alipokwisha kutengana na Lutu, ndipo Bwana akamwambia, nataka nikubariki, inua sasa macho yako. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu, siku ya leo, siku ya leo nakataa kila Lutu anayenichelewesha. Sema namkataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema achia kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu unafanya nao biashara, kuna watu unafanya nao kazi, kuna watu ambao wengine wanatumia uchawi na unajua wanatumia uchawi kwa bidii na uko nao Bennett sana. Usipotengana na Lutu wanazuia sauti. Ukisoma habari ya Lutu utashangaa. Lutu alikuwa ni mkorofi kidogo, mtoto wa Harani. Lutu alikuwa ni mtoto wa mdogo wake Abrahamu anaitwa Harani. Lutu akaamua kumwambia Ibrahimu, mimi na tutengane. Ibrahimu akamwambia sawa kabisa. Akasema unaona bonde lote hili la kwetu, chagua, ukienda kushoto nitaenda kulia, ukienda kulia nitaenda kushoto. Akaliona bonde zuri kijani, kumbe hakujua ni bonde la Sodoma. Kaingia kule na mali zote, mifugo yote, lakini alitoka na watoto wake wawili tu. Mali zimeisha, mke wake kafa, katoka peke yake na watoto wawili. Sema alipokwisha kutengana na Lutu. Ninaomba Mungu akuonyeshe Lutu anayekucheleweshwa. Mungu amfunue Lutu anayekuchelewesha kwenye baraka zako. Mungu amdhihirishe Lutu anayekuchelewesha kwa jina la Yesu. Na upokee neema ya kuachana naye kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Alipokwisha kutengana na Lutu, Bwana akamwambia, inua macho yako kutoka hapo ulipo, inua macho yako. Kuna nchi imekubariki, lakini ni baada ya kutengana na Lutu. Maana yake muda wote alipokuwa na Lutu amezuia hiyo baraka. Mungu anasubiri tu, nilimwambia atoke yeye. Ni lini ataachana na Lutu ili niweze kumbariki? Tuko pamoja watu wa Bwana. Kuna mtu anajifunza kitu. Sema roho ya kuchelewesha. Rudia tena, roho ya kucheleweshwa. Ukiwa na roho ya kucheleweshwa ndani yako, huwa inasababisha kusahaulika. Sema ukiwa na roho ya kucheleweshwa inakusababisha usahaulike kwenye baraka za Mungu. Na nielewa, kuna watu wanaweza kutumwa na Mungu kwenye maisha yako kabisa. Mungu ameleta watu wa kusaidia kwenye hatima yako, kukusaidia kwenye maisha yako, kukusaidia kwenye kesho yako, lakini wale watu wanapofika kwako wanasahau. Wameelekezwa na Bwana kuletea mtaji, wameelekezwa na Mungu na wamedhamiria. Wengine wameoteshwa ndoto, lakini mali yako pakiwa. Ndio maana kuambia roho ya kuchelewesha ni mbaya. Tumsome mtu mmoja. Unajua roho ya kuchelewesha iangalii wewe ni nani, ili mradi hujui kuishughulikia.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na ule mstari wa 15 hadi 16. Sema kwa jina la Yesu. Na kwa jina la Yesu na ikataa roho ya kucheleweshwa. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu na ikataa roho ya kucheleweshwa. Na amuru niachie nikutane na baraka zangu kwa jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza sura ya 19, 15 hadi 16. Bwana akamwambia, huyu anaambiwa ni nabii Eliya. Sema nabii Eliya. Tuko pamoja. Tunamsoma habari ya nabii Eliya. Nabii Eliya anapewa maagizo na Bwana, kitabu cha Wafalme wa Kwanza na ile sura ya 19. Na ndio maana nataka wewe uende kipengele vizuri. Sura ya 19, nifungue vizuri hapa. Tutaisoma kuanzia mstari 15, tutasoma kuanzia pale. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahala pako. Hebu sema watu watatu wanaotakiwa kutiwa mafuta ili wawe. Haleluya. Nilikuwa nataka kesho nifanye ibada ya kutia mafuta uwe fulani. Mtie mafuta awe, manake hawezi kuwa mpaka ametiwa mafuta. Fanya biashara mkubwa, mtie mafuta ili awe. Sasa kuna watatu hapa ambao Bwana amemwagiza nabii Eliya hawa watu watie mafuta, wawili wao wafalme wakuu wa nchi. Kuna urahisi, yani unamtafuta mtu anao, yani Mungu amesema nimekupa mafuta, nenda kamwekee huyu mtu atakuwa rais. Watatu yani. Nabii anaambiwa na Bwana, chukua mafuta. Kuna watu watatu, kawatie mafuta. Wawili watakuwa viongozi wa nchi. Watie mafuta wawe. Wa kwanza kama tulivyomsoma, anaambiwa mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Manake Hazaeli sio mfalme hapo. Kuna mali yupo anaendelea na maisha yake tu. Ghafla kuna upako unakuja paa, anapokea upako, anakuwa mfalme wa Shamu. Mafuta aje juu yako, upokee kwa jina la Yesu. Mafuta aje juu yako, nasema upako uje juu yako, uwe vile ambavyo unatamani kuwa. Amina imekuwa ndogo sana hapa. Amina imekuwa ndogo sana. Nasema uwe vile unavyotamani kwa jina la Yesu. Yaani mafuta aje juu yako, uwe mfanyabiashara mkubwa, uwe mkulima mkubwa, uwe mfugaji mkubwa, yaje ndani yako. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Akasema mtie mafuta awe Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Wakati huo sio mfalme wa Shamu, lakini ufalme wake anao Eliya, anatembea nao. Haleluya. Sema anatembea nao. Sema anatembea nao. Haleluya.
Ambia mwenzako leo, roho ya kuchelewesha lazima tuiondoe, lazima tuiondoe kwa jina la Yesu. Aha. Kwa hiyo nabii Eliya akachukua mafuta akaenda akamtia mafuta